Pesa yenyewe. Yeye anaweza kunisupport, mimi ni bibi yake. Sikuma nakula. Anaweza kunisupport, but hata mimi namwambia hata jieke ikuwe yako, like ikuwe tu yako because guys, I'm right ama nimekuwa na control. Hebu mtu aniambie kama nimesema kitu kibaya. I felt it. Thank you. Thank you. I felt so bad. I felt so fucking bad. Ati nitumie, hapana, nipe, nipe, nipe nyama kota, nichukua. Ah ah. I don't like. Na pia nyinyi mnaona. Yeye ndiye alisema nataka kutupia. Yes, I know, but mling'ang'ania watu 20. Bebu wangu ni mtoto, ukimwambia nipatie 5000 na ndio ako nayo kwa simu, atakupatia tu abaki zero. Na nimekuwa nikimwambia don't do that. It's okay to give, but don't give ukuwe una kitu, guys. Like ugive ubaki bila. Me, I don't want to give out nibaki bila. I like to share, but I don't want to share everything. Nikose. Nipeane yenye nilikuwa nayo na yeye anaweza peana ako. Because babe wangu ako na magifters. Akifungua live akicheza games, and he can be a very nice gamer. He can be a very nice gamer. Unajua kukuwa gamer, guys, lazima uhype game, lazima uweke music, uentertain watu. Like you have to be presentable kwa screen. Watu wakulike, unaona? You have to give people something. He's very generous. Na because he's a giver, yeye ako na watu wake, ako na watu wengi. So nyinyi mnangoja after amegiviwa, amepewa, mnakuja pale madem kama 20 mnaanza kupigania lion moja. Ndo na mtoto wangu, my unborn baby, tutanunua Kinderwagen na nini? Stroller. Niko boring uko hapa kwa live yangu, motherfucker. Ngoja niangalie. Ah, uko boring kuliko. Imagine ananiambia niko boring, alafu ukimwangalia inasema follow back. Wewe una follow mtu mwenye ako boring. Wewe uko na akili nzuri, kaa hapo kwa block list.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Na coins ama anything, mnamufuata nyuma ndio awapatie everything Kenya amepewa. I don't like that. Hiyo nayo nitawaambia guys, nimeshindwa kujivumilia. Like I like to keep some things for myself, but this one I will not keep. Venye alipewa akapea sijui Joy Joy na akapea sijui nani, mlimfungulia live mkamtukana. So this time I will not allow that. I find it very bad manners. Mnakuja mpaka nyote, mpaka kina Paulina hapo juu, because you know that is a giver, you take that advantage. I will not allow that. Me as the wife. We, alafu venye ni kichwa ngumu aniambie. But it's very wrong for real, guys. It's wrong. Hebu niambieni guys, hata gifters watasikia vibaya because wana mbless kama like because he's a giver, wana mbless na yeye pia aitumie in a different way wa nini. Guys, nimefanya vibaya. Na simwambia hata nitumie pesa yenyewe. Yeye anaweza kunisupport, mimi ni bibi yake. Sikuma nakula. Anaweza kunisupport, but hata mimi namwambia hata jieke ikuwe yako, like ikuwe tu yako because guys, I'm right ama nimekuwa na control. Hebu mtu aniambie kama nimesema kitu kibaya. I felt it. Thank you. Thank you. I felt so bad. I felt so fucking bad. Ati nitumie, hapana, nipe, nipe, nipe nyama kota, nichukua. Ah ah. I don't like. Na pia nyinyi mnaona. Yeye ndiye alisema nataka kutupia. Yes, I know, but mling'ang'ania watu 20. Bebu wangu ni mtoto, ukimwambia nipatie 5000 na ndio ako nayo kwa simu, atakupatia tu abaki zero. Na nimekuwa nikimwambia don't do that. It's okay to give, but don't give ukuwe una kitu, guys. Like ugive ubaki bila. Me, I don't want to give out nibaki bila. I like to share, but I don't want to share everything. Nikose. Nipeane yenye nilikuwa nayo na yeye anaweza peana ako.
Because babe wangu ako na magifters. Akifungua live akicheza games, and he can be a very nice gamer. He can be a very nice gamer. Unajua kukuwa gamer, guys, lazima uhype game, lazima uweke music, uentertain watu, like you have to be presentable kwa screen. Watu wakulike, unaona? You have to give people something. He's very generous. Na because he's a giver, yeye ako na watu wake, ako na watu wengi. So nyinyi mnangoja after amegiviwa, amepewa, mnakuja pale madem kama 20 mnaanza kupigania lion moja. Ndo na mtoto wangu, my unborn baby, tutanunua Kinderwagen na nini? Stroller. Niko boring, uko hapa kwa live yangu, motherfucker. Ngoja niangalie. Ah, uko boring kuliko. Imagine ananiambia niko boring, alafu ukimwangalia inasema follow back. Wewe una follow mtu mwenye ako boring. Uko na akili nzuri, kaa hapo kwa block list. Utapata ni mtu amekuja na pseudo, huyo ni mwenye alikuwa anamuomba huko. Haezi kuja hapa na real account. Utapata ni mmoja alikuwa amepanda huko akiomba. So msichukulie mtu mnajua tu, like because somebody is a giver, you want to take, to take, to take everything. I don't like that behavior. For me, kama ningekuwa kwa hiyo live, I would be saying like, gift, gift the host, gift the host. Juu yeye ndio host, gift. You should be saying that because we all know gari yenye anaendesha ni expensive. Guys, hata hiyo gari, for real, for real, nilikuwa nataka kuuza Peugeot yangu, Peugeot yangu hata haifiki hiyo gari. Lakini pia Peugeot yangu ni kali, nini, pale kwa dashboard, pale kwa nini, inaitwa nini pale mbele? Ni kali pia. Usione tu hivi uidharau. Mi napenda vitu vizuri, napenda gari baridi baridi, napenda vitu vizuri vizuri, guys. Sasa hamtaki anunue vitu vizuri vizuri, hata mimi nikifika Seattle nasikia raha. Na beba kwa hizo magari mazuri mazuri. Mkimkula hivyo. Mimi kama ni bwanangu, yeye ni bwanangu na mimi simkulangi hivyo. Eh? Hata utapata hapo mademu wenye mnaombaga mpaka hata nywele za pesa ya kunini kusongwa. Hizo ni turn off kwa mwanaume. Mwanamke mzima unaomba mpaka nywele ya kusongwa, pesa ya kusongwa, sijui pesa ya kunyoa mavuzi, sijui pesa ya kufanya nini, kuweka eyelashes. Eh? Hakuna vitu tulichanga. Si bwanangu amenunua sofa peke yake bila anybody, bila nyinyi hapa kwa TikTok. Hata wa mashuga mami hawajaamini. Na sugar mami alienda wapi, guys? Ama alichange jina? After amenunua masufuria mabaya mabaya huko kwa bwanangu, akaniacha masufuria mabaya yakanichoma kweli kweli, akachoma vitunguu. Mimi naweza nachekanga kisikia masufuria imechoma vitunguu. But then sugar mami aliendaga wapi, guys? Alipotea ama mimi ndio simuonangi ama alini block? Sasa no, guess ako na macho Queen nani? Queen B ni nani? Nani aliendaga wapi sugar mami? Sofa tulinunua. Bwanangu alinunua sofa. Kuja ukalishe mkundu huko. Na uache suruali yako kubwa kama gunia. Motherfucking. Haki Mungu nisamehe. Hilo ya violence niondoe. Niondolee please. Ah. Hizo masuruali mnaacha hapo nitazipeleka Ukambani Kitui. Mutajikuna hizo makuma. Mutajikuna hizo makuma. Hizo masuruali mnaacha huko. Kwanza hiyo ilikuwa inakaa gunia ama blanket. Na hiyo suruali kama mwenyewe alikuja. Nilitafuta penye nilienda huko. Nilitafuta hiyo suruali nibebe. Bwana yako ako online. Ameingia online. Ngoja nimchungulie na simu ingine. Anaweza ingia nichambe. Lakini nichamba na mdomo yangu inaenda break. Alafu mimi nakuanga double double. Unaweza ingia, naweza kukusifu hivi, naweza kukusifu hivi, alafu ukiingia live kutukana na kuingia na kutukana vibaya. Like guys, me I give you what you give me. Nakuanga hivi. Na mbona ameingia live asubuhi? Hebu nimchungulie na simu ingine.
Hapana, ameingia kwa mtu.
Unaambiwa upande, Judy, Juliet, you being told you come up.
Ah, ameingia kwa best yangu. Denzel ni best yangu. Huyu Denzel Prince. Huko napandanga na ikanga ma account huko.
Ati sasa 360. 4 minutes I'm dropping.
Hajaingia, sio live yake, amedandia live za watu. But anyway guys, so I think nimemaliza kenye nilikuwa nataka kusema. Sina mengi ya kusema. My favorite people, yeah. This is the newest, this is the inaitwa newest couple in town. And you have, guys, you all have to deal with it. This is the newest couple in town. Harusi tunafanya very soon. Yes, Bilal. Harusi tunafanya very soon. Na mtuombee. Kesho ni ile siku. Shit happen, shit happen, shit happen. Hi Menens. Nimekumiss. Menens, usikose kutuingia live ile time tucheze games tena 10 kama jana. Guys, mkuje munisupport. Cheza kawimbo na hiyo phone. Ah, cheza kawimbo nani Mark Mende na hii phone ya Karina, lakini sina nini Bluetooth, but nitacheza tu hivyo hivyo. Menens, ukuje hiyo time ya hiyo time. I hope utakuwa maybe umetoka job, I hope itakupata place yenye nini. So guys, my supporters, mtashare live hiyo time nikiingia faster faster. Ngoja niweke basi gagaziko. Lakini Mark Mende, kucheza music ni usiku usiku, watu kama wamekula, wamelala, wameoga, wamefanya ma homework. Sasa ni kwa hii bed. Kila mtu anaingia kwa room yake anafanya homework. After homework kuoga, after kuoga kukula. Gazaziko. Okay, wacha niweke. My love. Acha niweke tusikize. Iko hii simu hata sijui kuweka loud iko. Hizi advertisements zinaniboma manze. Keep tapping guys, tap. Tumeni hata heart me guys. Nitumieni nini? Money gani ya blue?
All das
Nani aliendanga wapi? Gladon alikuwa anaomba money gani za blue. Watu wamepotea TikTok. Kwani watu wametoka TikTok? Kuna watu siwaonangi TikTok. Thank you Vivian. Guys, mkuja kunisupport na tap in na roses, munifungulie speed. Hii ni nani Mark Mende? Hii wimbo na dedicate nani? My husband to be Menace. I'm in love. Menace, I'm in love. Oh, hebu na Mark Mende ameniambia ni dedicate bwanangu. Na huyu Mark Mende imagine ni Chalina na ni giftingi na hata hajawahi niambia hata kwa inbox hi babe. Ananipenda tu ile ya, yani ushai mtu anakupenda tu bure. Unajua machali wengi wakikugift wanaingia inbox hi. Wamekusumbua kwa inbox wamekusumbua. Kupata tu chali na kugift hivi na hata akusumbui. Mpaka ananisupport kwa relationship yangu. Ananiwekea ma dedication. Hii ni gani? Oh. Ah. Babes. This for my love. Ah. Maba niwe babe. Munisapotie kwa hii wedding guys. Hii si fail nayo hii. Nikuja harusi kabisa mshone vitenge guys. Menes ukose kuja harusi uone. Menes, nimekuinvite officially 12 July. Itakuwa Sunday, angalia kwa kalenda. Birthday yangu itakuwa Seattle kwa ground.
12, alafu 11th July saa to nitaifanya kwa online birthday, alafu Sunday nifanye kwa ground. Tafute restaurant huko Menes ni kuinvite. Aki usikose. Angalia sasa kwa kalenda umark. 12th July. It will be on a Sunday. Please. Sawa. Ubaya Steve aliniambia ni kama atakuwa Kenya, sijui. Nitamwambia nini? Juu mimi nikujanga mpaka birthday ya Steve. Nitamwambia na kwani aminya mwezi mkakuja juu mko wengi, mimi ndo nitakuja huko. Sasa nitaambia Steve a postpone mpaka hiyo safari yake kwenda Kenya. Hiyo birthday itakuwa kubwa. 12th July. Birthday ya kukata na shoka. I hope hiyo relationship bado itakuwa. Mtakuwa mmeniharibia relationship juu shetani anaweza ingilia hapa katikati hata nishikwe na hasira, munisumbulie relationship yangu. Sasa hizi iko peaceful. Iko peaceful relationship yangu, hatupigani, hatufanya, hatuzozani, like hatuongeleshani, but we know we are peaceful. Ushaiona ile silence, but unajua everything is going fine. Unaona? Msijaribu kunifanya ama mtu aende aniharibie ama sijui fanya nini ama utume makuma huko sijui nini nipate vitu nyingi ama tumi kwa serikali haraka. By the way, mimi naweza kukupenda na roho yangu yote na unaweza nifanyia kitu ni kublock kabisa forever. Mimi nakuanga hivyo. I think and I'm a cancer. I'm a cancer. We are like this. Tuko hivyo tu. Unapenda na roho yako yote lakini mtu anaweza kukosea tu ujiondoe kabisa useme ah, it's not worth it, unaona? So msijaribu kuingia katikati please. Juu mimi najua hapa kuna shetani wengi sana. Mmejaribu sana hii relationship mwangushe, mwangushe, mwangushe. Tunakosana tunarudiana, tunakosana tunarudiana, tunakosana tunarudiana. And this is the last time. Mmesikia? Okay. Tusikize hiyo ngoma alafu mimi ni end live, nitaka kwenda kupika na Melanie. Tap the screen, guys. Mahaba ni uwe. Ai Mahada. Umesikia anaitwa nini? Mahaba ni uwe. Mahaba ni Mahaba ni uwe. Wa, hiyo ni kali. So wadau nye, let me go. Wacha niamke kwa kitanda juu nikilala hapa. Na nilala usiku only, like nilala 1 hour nikainuka nikaoga. I'm fucking tired by the way. But sasa nikilala saa hizi itabidi nipikie watoto wangu 8. So itabidi niamke. Unaona sasa venye maisha ya Ulaya ni magumu. Ningekuwa Kenya saa hizi mfanyikazi angenipikia. Nakuwa musininguenda wia. Kazi gani hiyo nataka? We, anyway, let me leave you. I kausingizi kanakuja na I want to pick to cook, yani niko confused. Nikilala hapa watoto wangu watakula late. Nataka kuingia live. So Menence, Menance, see you later. Tutakuwa tunacheza every day kama 10 games ama 5 games. Kwani mimi nitakuwa na guys, sitakuwa nawapatia content ya bure hapa. Na kuja hapa na wa entertain mara na hakuna saizi kucheza na makatakundu, hakuna kuingia kwa bathtub na kucheza na jacuzzi. Saizi mkundu yangu inaonekana na mtu mmoja. Ni is for my husband alone. Mimi nitakuwa ninakuja kama niko kwanza leo nakuja na trouser. Jogging hose. Leo nakuja na jogging, inaitwa jogging trouser, jogging hose. Yes. Saizi mkundu jacuzzi kwa Irene, hamtaiona tena kwa jacuzzi na bikini, hamtawahi ona hiyo mali tena, hamtawahi ona chochote. Au, sasa hizo vitu si za kwenu tena. Mmesikia? It's only for one person who is my husband to be, my baby. I love him so much. By the way, niwaambie 2 minutes. What do you mean, Mark Mende? Do you know that what do you know that it takes it you need a lot of courage to come and say kenye nimesema. Guys, like, how can I put these words? You need a lot of courage kukuja kusifia mtu wako ama kusema real you love him, you love him or her kwa public. True or false, guys? Hebu mniambie kama ni ukweli ama ni like ujitoe kabisa useme I love this person for hata ikiwa ni watu 5000 they are watching. You speak it from your heart, from your mind. Watu wengi hapa mna date, you cannot even stand hivi, hata huwezi simama mbele, hata huwezi hata ambia best yako I love my husband, huwezi juu you don't even love him. Maybe uko na yeye hata juu ya pesa, ama uko na yeye juu ya akusukume maisha, ama uko na yeye tu juu you need a lot of confidence to do this. Me hata as a lady, as a woman, to kuweka bigi hapa kusema I love him and I need a lot of confidence to do this. For real, for real. Bie ni tamu. Ah, makini mimi ngoja usiku nawe. Hizo ngoma ni za usiku, ndawachezea zote. Kina Karina wakishaoga wakishakula, ma homework zifanywe. Nikianza kucheza hapa nitachelewa, watoto wangu watalala late. Na sitaki walale late. Juu kuamka inakuanga shida. True, especially huku social media. Kwanza especially hapa social media. It needs a lot of confidence. Usimame mbele ya watu hivi. Useme I love this person from my bottom of my heart. Na I don't even shy, ama I don't feel ati embarrassed, ama I don't feel ati ama I feel some type of a way, I don't feel anything. Isikize ukipika. Ah, Mark Mende naenda kupika huko downstairs. I need like 2 hours kufika downstairs. Ah, you mean but nitakuwa live nitaisikiza. Inaitwa ni si hiyo ngoma naijua. Ay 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 ay, ama si hiyo. I think hata nilicheza jana. Ni poa sana. I think naijua. Usiku nitawachezea, nitawaekea zote kabisa. Nikiingia nini live na niko host Mene, sijui kama atakuwa time difference pia ni ngori. So I need to end this live. Na Mungu anisaidie tu nikiend live nisishikwe na usingizi. Juu nikilala hapa, I swear watoto wangu watafanya homework saa 3 ya usiku na watalala saa 4 ya usiku na nitaingia live very late. Mungu tu anipatie nguvu nikiend hii live tu. Mguu yangu kwa hii bed iende ichukue spaghetti, ichukue minced meat, ama twende munisaidie kupika, tupike live, muni motivate, tupike live guys. We, acha tu nikapika.
Been on live for long. So thank you so much. Bye bye. See you later. Warrior. Warrior, siku hizi unitumia hata gift, hata at me. What happened? What's happened? What's happened, Warrior? What's happened, baby girl? You used to gift Wakim. Hebu ndo mnitafutie Wakim. Wakim, leo nitashare live na wewe Wakim, my baby girl. Niko school. Okay, I know, I know. You told me. Wakim, nitashare live na wewe. Those were my gifters those days. Wakim, watu wanakuachilia kitu kizito na mtu anaondoka na kusumbui. Punguzia maasidi pressure. Sawa Macmende. Macmende, I love you so much. Thank you so much for being there for me. You always show up. You always support me. I don't know why you love me, but Susan, nitakuwa na game leo na Menens. It's not an official game, just game to normal normal. Hizo heart miss, hizo roses, si lazima ati nini. Kama una don't send, but hizo roses kidogo kidogo, hizo za kufungua speed, anything 200 to times 3. Mimi sitaki kuumiza hata gifters. Kama una leave it, like you don't have to stress yourself. Taps pia kusupport si lazima hata kuja tu kunisupport na hizo taps zikifika 100 ndio mkitap sana zina magifta wanakuja, like watu inaendanga FYP. But hiyo tap by the way is very very important. Ukiingia tu kwa hiyo live nikifungua tu hivi mkuje mtap fike 100 200, tuna venye watu watajaa na juu wanaonanga kwa FYP inafika 4 hivyo. So nikikuta si lazima tutume gift. Kama una don't even stress yourself, just do the taps. Sawa? Und is ja jetzt, mbona babake Melanie anashinda akiniuliza kama mtoto amemaliza homework? Why is he stressing so much with this homework? Hebu nimuulize. I don't understand. Ama mwalimu amepiga simu. Amestress sana na hiyo homework, ani stressing hivi na hiyo homework. Hey, he's so caring. Hebu tusikie. Manzi, ni nini amenistress na hiyo homework hivi? Ama ameandikiwa barua? Tuone. Nitamdanganya amefanya, hata hajafanya. Ako kwa kompyuta naenda kuzizima zote hizo makompyuta. Sijui kama atashika. Kwa job. Hiyo homework amestress sana nayo. Maybe ni barua imeandikwa na mimi sijui. So mkuje. Ashiki. Maybe hata kuna simu. Juu job yake ni simu simu mpaka 24 nini. Hallo?
Hallo?
Wie geht's?
Ja, geht.
But why you stress so much with the homework? Or did the teacher write anything?
I just want to, because he's calling me all the time, ich soll entsperren.
Ah, so he's writing you. Okay, he don't finish the homework. Let me check because I was putting Karina to bed.
Wie? Jetzt? Ach so.
Yeah, she was very, very tired and she wanted to sleep.
Oh.
Yeah, so I put her to bed and I think did Melanie have swimming today?
Sie hat irgendwas mitgenommen zum Schwimmen, ja.
Or she had sports? No, swimming.
Nein, sie hat gesagt, sie muss heute irgendeine Tauchübung machen, keine Ahnung was.
Ah, so she carried this thing for snorkeling, the thing. Oder was meinst du?
Ich weiß nicht, was sie gepackt hat, aber sie hatte einen zweiten Rucksack dabei für Schwimmen.
Ah, okay, alles klar. So, but I thought maybe teacher wrote, like Christian has to do homework. That's why I was surprised why you are stressing so much with the homework. But let me do this because Karina sleep. Let me go down and I will let him do homework because I know that he is not finished with that homework. For real, for real, I know. Okay?
Echt?
And then I'll write you.
Gesagt, er wäre fertig. Okay.
No, he has two homeworks. There is the one, this one you print for him.
I don't know, he has to write. What does he has to do? To write the story or what does he to do?
Das steht auf dem Zettel irgendwie, where I live, keine Ahnung, Präsentation machen. Er braucht nur drei Bilder, die Präsentation.
Ah, it's like the one for Melanie last time. You remember?
Ja.
When she was class 5.
Das aber, ja.
Okay, alles klar. Then, and it's until when the homework?
Ja, die drei Bilder braucht er bis Mittwoch. Also Irgendwann machen.
Bis Mittwoch. Okay, alles klar. Dann ich gehe und schauen, ob er gemacht hat. Und then I will write you. But don't unblock any phone for him before you finish that homework.
Ja, sag ihm, er soll einfach, was für Bilder er will, da draufschreiben auf den Zettel.
Okay.
Dann kann ich die ausdrucken.
And don't give him laptop. You know you wanted your laptops and computer.
Laptop?
I mean computer, but I didn't give him. He wanted the password. He was telling me that you told him that he can play, he can use your computer.
Nein.
App. Okay.
Das ist gelogen.
Okay, alles klar.
Ich habe ihm gesagt, ich will das nicht mehr, dass er da sitzt.
Okay, very good. Okay, then I'll write you later, okay?
Okay.
Bye bye.
Alles klar.
Bye.
Bye.
Mmesikia guys? And that is my conversation. Umesikia mahali kuma makinembe? That should be the relationship with, kama wewe uko na baby mama ama uko na baby daddy, that should be the relationship. Babies, homework, swimming, what? Umesikia anything about mkundu ama kuma inawasha? Ama umesikia mahali matiti inatajwa? Umesikia mahali I love you? Umesikia tu Christian homework, Melanie swimming, Karina sleep, picked, do this. Hivyo ndio wazungu mkiachana inakwanga tu ni how is this, how is this, hey, nipatie niende, hey, hey. Alafu una move on, maisha inasonga mbele mbele. Umeshaokota passport zao, umesha secure zenye zinafaa kusecure na hakuna bad blood. Usiwahi achana na bibi daddy wako na bad blood, guys, na usiwahi nyima baba ya watoto wako kuona watoto if he's willing. Guys, this is for all the ladies. This, before ni end live, this is for all the ladies. Usiwahi nyima baba wa watoto kuona watoto wake if he's willing to see them and if he's willing to support them or if he's willing to take them even for a weekend, waende shopping. Manze, never ever. You will regret one time in your life. Uta regret. Si lazima kama hakuna sexual relationship, imeisha kabisa, but usiwahi nyima baba mtoto wako watoto kuwaona. Unakuanga unaumiza hao watoto. Ndio maana unakuanga relationship, I think relationship za wazungu na madem sisi wa Afrika, hata mkiachana, kwanza mkidivorce, hata inakuanga anafika kwa mlango anakuwekea mtoi anaondoka hivyo. Ebu ona venye, lakini ya Kora ni mbaya. Ya Kora na bwanake wanakuanga na distance ina mtoi wanachangwa pale, unaona wamekimbia mbio kwa mamake, mama pale wanakimbia kwa baba yao. But anyway, kama hamujachana na bad blood, usiwahi nyima baba mtoto watoto wake. Korra Obidi, yeah, anaitwa Korra, Korra. What time pick. Ni, alafu anamuonyesha mpaka message. Nilikuwa namuomba na nambembeleza kama naweza kuona mtoto wangu, ananikataza, eh?
Kukua mkubwa wanakugeuka. Nyimanga Melanie kuona babu yake. Let me give you a story, by the way. Hii story nishawaelezea. Babake baba Melanie azi babake ni huyo mbabu ndiye amenioa. Si angenitesa ningeona depression kama kina Sandra. Mkiona wazungu wazee mnateswa, mnakunywa 24/7, mnaingiwa na depression, mnaenda rehab. But then nilikaa hivi nikasema, nilikuwa nimeona huyu mzee wa 9 ako 90, wa 70, sijui ako 75 ama sijui ako 70 ngapi, eh? Si angenitesea huku Ulaya kama nataka nirudishwe. Na sasa nikaanza kuona venye watu venye wasichana huku wenye wanaishi huku Germany venye wamekuwa frustrated, wako na wazee, wazee wanawatesa. Mzee amekutesa, hata hataki usome, hataki uende shule, anataka anakunyonyesha mboro mzee. And my daughter is called Karina and I love that name so much. Umeponea sana. Sasa ingekuwa nimekuokota vibaya kabisa. Si bwanangu anaishi US. Unaniambia nilikuwa natafuta US nini? Yaani unaniambia nilikuwa natafuta US nini? Eh, nani amemjibu anatafuta mboro ya babako? We, polisi wa Buruburu amemwambia alikuwa anatafuta mboro ya babako. We? Kwani umuoni? We eh? Wewe ni venye tunakaa vizuri mi na bwanangu. Mimi sasa hizi hii contact order step kids wangu hata hawezi wakaongea na watoto wangu hawezi wakaongea na step dad wao saa hizi. Kimeniramba. Shit happen. Shit happen. Thank you. Lakini TikTok basi si nitafanya watu wafungue malive wapige nduru. For real. My step watoto wangu sasa hawezi ongea na step dad. Okay, anyway, my point was sasa mimi nilinyima, wacha niwaambie guys, nilinyimanga watoto wangu waone huyo babu mpaka tukauza hiyo nyumba. I think hiyo story nilisemanga hiyo nyumba. Umesema shit happened. Manze, shit happened, Diana. Shit happened. Shit happened. Sasa venye tulitoka huko ikabidi tuuze nyumba moja, ndio sasa tukaongezea hapa, alafu sasa tukanunua hii. Huyo mzee angeniua. Nyumba zilikuwa zimekaribiana, zile nyumba zinakaa za kushikana, yake na ya babake Melanie. But ya babake Melanie aliridi kutoka kwa mamake, unaona? So nyumba zimeshikana. Imagine nikipika ugali, huyo mzee Anapita ananichungulia kwa dirisha, ananipiga picha. Guy, nishawapatia hii story ama sijawapatia hii story, guys? Hebu nitawapatia hii story vizuri, ni refu. Sijawapea hii story. Nikipika ugali, anapigia babake Melanie simu, anamwambia nyumba inawaka moto. Ye? Nilipatanga hii story Facebook. Baba Melanie ni mtu wa, Baba Melanie ni IT, anafanya IT. Anakuanga 24/7 kwa masimu. Anafanya mpaka na hizo makampani huko kwa US. Anafanya na US, inaitwa nini? The best IT kwa wapi? India. India ndo wako na the best IT, by the way. Ndio maana mnaonanga anajua English hata kuliko Kijerumani. Babake Melanie like anaongeanga, hata nimeshangaa leo ananiongelesha Kijerumani. Ananiongeleshanga English tangu nimjue. Because all the calls are in English. Imagine napika ugali, unaona venye ugali inawakanga, inanukanga. Babake Melanie, baba ya babake, inaitwa nini, babu ya Melanie, sasa wacha niseme opa, anapigia simu babake Melanie, anamwambia nyumba inawaka moto. Yeah? Baba Melanie ananiambia, ananiandikia kwa WhatsApp, nyumba gani inawaka moto? Hata alikuwa ananiforward hizo ma message, nyumba gani inawaka moto? Mimi naomba nyumba iwaki moto, nani anasema inawaka moto? Si mwambie alite basi wazima moto wakuja wazime nyumba moto. Nyumba gani inawaka moto? Mimi napika ugali. Yeah? Kidogo kidogo mimi nimeinama na kaanga spinach. Baba Melanie ananitumia picha nikikaanga spinach. Kumbe ni baba yake amenichungulia kwa dirisha akanipiga picha. Basi wazungu wazee wabaya frustrate. Sijapiga hii story. Manze huyu baba karibu aniue. Karibu baadaye nilimwitanga polisi. For real, for real nilimwitanga polisi. Watu wa Facebook mnajua. Manze nilimwambia isi, nilimwambia si ukae kwako. Mpaka nikamwambia si uchukue mtoto wako basi umutombe, umudinye, umuoe. Motherfucker. Na nikamwambia babake Melanie, si hata muoane. Si uende uolewe na babako. Aki mimi nakuanga na hasira mbaya, by the way. Nakwambia alini frustrate. Nani nakumbuka tukiwa Facebook? Ama nikamwambia ama ni kuma yangu anataka. Manze, wacha nikwambie. Na hata tu venye tulioana hivi nikifika huku, yani unajua mimi ni mtu wa disco, mimi ni mtu wa club, na babake Melanie alikuwa ni mtu wa kwenda kino. Kino ni cinema. Si matusi. Kino huku Germany tunasema kino ni cinema. So we are two different people. Babake Melanie hapendi kelele, like hapendi hizi kushout, hapendi hizi tu nini, like hapendi ma music kubwa kubwa. Hata venye naekanga music huku ni venye ako huko juu, so hata hawezi sikia. Nyumba yangu ni kubwa huko, ukiwa huko sijui fifth floor hata huwezi sikia. Ndio maana mnakuanga na yes, like ni extrovert. Yes, yeye anaendanga hizo ma cinema, anaenda kucheza hizo ma bowling, ma golf na mabeste huko, sijui kufanya sijui nini, hizo vitu anaendanga. Sasa huyo babu yake, baba yake sasa nikivaa hizo ma hot pants, unaona venye navaanga hot pants, huyu husband wangu Big Daddy anasikia wivu. Si unaona venye navaanga hot pants, Big anachukua picha anaanza kusema, "Hey, umevalia booty short nani? Hey, umevalia nani booty short? Alikuwa anaenda wapi? Hey, Pesh, alikuwa anavaa nini?" Huo wivu wivu. Imagine navaa booty short, hata baba Melanie hata imuhusu. Imagine baba yake ndio anasikia vibaya. Huwa unakaa vibaya nazo. Huu si ni wivu, guys? Huu si ako na wivu? Ni mblock kama nimwacha na amenifollow, inaniambia follow back. Ruby, na nakaa hapa kwa screen kama anauza kuma. Tapata huyu hata anauza kuma 5 bob. Ni mblock kama nimwache? Ni wivu? Hata mimi niko na matusi mabaya. Lakini guys, ni come back. Juu sasa kwa nini ameniambia hivyo? Come back zangu zinakuwa kwa mdomo. Ukiandika nini hapa ujinga, mimi nakurudishia. Wacha nisimblock, akiandika tena nitamblock. So hata nimefika wapi amenipotezea juu nimemtukana. Okay, nimefika hapo kwa booty short. So nikivaa shorts, guys, mimi nilikuwa napenda kwenda dancing. Like I love to, you know how I love to dance, guys. I can dance. Dancing is my hobby. Like I love dancing so much. I find like I lose weight through dancing. I feel so good when I dance. I don't know. I can dance even 24 hours non-stop. My energy is always on another level. Kwanza nikunywa Red Bull. So, haya. Sasa acha niwapatie hiyo story. Nikitaka kwenda hapo nimefika sasa Ulaya. Tumehama kwa hiyo nini nyumba, babake Melanie akatuambia nyumba hii, nyumba ya mama yao haina mtu, tuhame, unajua, na ilikuwa imeandikishwa baba Melanie. Na yeye ako na yake hapo side.
We, wacha tuhamie hapa. Si ndio nilikuwa nachunguliwa. Sasa mimi nafanya grill, hizi ma grill party. Naita mabeste zangu, lakini mabeste gani? Hata sikuwa nimejuana na nani? Naitwa nani? Nilikuwa nimejuana na demu mwingine Mkenya, ndo alikuwa anakuja kwangu. Imagine wadau, tuna grill pale nje kwa garden na tumeweka swimming, ile swimming ya nini ya balloon, ile swimming kubwa yenye inaekea watu hii. Imagine tuna grill pale, tumeinama tunafanya cheers na best yangu. Imagine baba Mela ananitumia picha. Baba yake amezunguka hivi akatupiga picha kwa dirisha. Mimi sijawahi ona mtu mjinga kama huyo. Hawa wazungu wazee wanazeka vibaya manze. Hata unaweza pigwa picha na bra ama mkundu. Nikamuuliza huyu babako, sasa kuja kunipiga picha nikiwa nimevaa katakundu. Ni nini? Ama huyu nikamuuliza ama ni kuma anataka? Wacha niwaambie, nakwambia ilishanga vibaya, nakwambia yani ilisha vibaya. Eh? Hey. Sasa wacha niwaambie kenye huyu mzee alifanya. Hai, watu wa Facebook mnajua hii scandal vizuri. Huyu mzee alikuja, nilikuwa nafanya nini? I think nilikuwa napika. Aka juu nyumba ni ya mtoto wake, like nyumba ni ya mtoto wake, so anaweza ku access, anaweza ingia, unajua. Akaingia hiyo nyumba, akaniambia sijui nizime hiyo gas. Yeah. Imagine unaingia nyumba unaniambia nizime gas, na hata hizi ni vitu zenye nimeinvest na baba Melanie mwenyewe, hata jina zangu ziko ndani everything, na niko na documents. Mimi pia si mjinga. Hata sijawafikisha mpaka story ya gari. Tufika hapo kwanza kwa kupika. Akaniambia sijui nizime gas. Nikamwambia nizime gas kwani gas ni wewe ndio unalipa hii gas? Motherfucking. Eh? Hata ni alitaka polisi, hata si mimi. Nilimwambia motherfucking, nikamwambia get out. Wewe ndio unalipanga hii gas. Unalipanga nini hapa? Hata nyumba yenyewe hata tulikuwa tumelipa, ilikuwa rentless. Haikuwa mortgage. Ni mortgage zimelipa zimeisha, tume renovate bonge la nyumba manzi. Hata ilikuwa poa hata kuliko hii. I regret. Sijapenda hii sana. Hiyo nayo. Sasa but ilibidi tuiuze tumuondokee. Juu mimi siwezi kukaa place. Mimi guys napenda place iko na amani. Sipendi place yenye sina peace. I love my peace of mind. By the way, venye unaniona tu hivi mimi ni drama queen, but I love peace of mind. Sasa huyu mzee nikamwambiaje? Nilikamwambia get out of this house. Akaita polisi akaniambia I will not get out. I am in my son's house. Ngai! Yani guys, hata sijui wale mnaishingi na ma in-law mnaishi aje? Mtu anakuambia I am in my son's house. Ukiambiwa hivyo unasema nini? Akaniambia I can even take you back to Africa. Nikamwambia motherfucking. Sasa hiyo niko na permanent residence na nimeshika Melanie. Nimebakisha tu passport nichukue. Nimwambie kalia kidole. Ndio maana nawaambia kama ukifika huku Ulaya, okoteni hizo makaratasi kabla kiwageuke. Hawa wazungu wanaweza kuwageuka anytime. Hata kurudisha nyumbani. Kia Mungu. Usome haraka haraka, usome ma language, uingie kashule, usome some, ufanye kakosi kakosi, ukote kote certificate tu. Collect hizo certificate haraka haraka, uziweke. Na sisi tulikuwa tunaishi na Miss Rosso, sisi tulikuwa tunaishi hapo, alikuwa na nyumba yake but ni zile nyumba zimeshikana. So anazunguka na kuja dirisha, sijui hizo curtains zilikuwaje, unaweza ona see through, see me through. Alikuwa na sijui hata alikuwa na kifungo ya kadirisha, majuu hata mimi huyu mzee nakwambia alinishinda tabia. Sasa nikamwambia get out, akaniambia I will not get out, I'm in the house of my nini? My son. Nikamkaribia. Akaniambia beat me. Beat me. Guys, nilifanyanga hii kisanga Facebook, ilikuwa live live. Nikamwambia nitakuokota wewe mzee mzima. Nitakupiga wewe. Sasa akasema I will call police. Nikamwambia you are, nikamwambia unanithreaten na police wewe motherfucker. Nikamwambia si waite. Si waite. Akaniambia ati akiwacha atanirudisha Afrika. Ati ndio niogope. Nilimwambia wacha tuone nani atarudi Afrika. Hebu waite uone. Hebu waite. Kama wewe ni mwanaume. Akapiga, hey, yeah, yeah, sijui this wife, sijui this woman, ati sijui what. Polisi wakakuja. Wale mko Facebook mliona. Nani kilimuramba? Aliambiwa get out. Kwanza polisi, na wacha niwaambie guys, pia kujua Kijerumani vizuri. Polisi walikuja hivi wakadhani mimi sijui right. Nikamwambia hii nyumba hata si yake, ni ya mtoto wake. Sasa hata hiyo time sasa ni bwanangu, hata hatuja separate, tuko pamoja kabisa, mapenzi iko, si mapenzi iko tight. Nikawaambia polisi, kwanza polisi waliniambia you are the one to get out. Nikamwambia can I show you the title deed? Na tena niliwauliza who are you to tell me to get out of this house? Should I show you the title deed? Polisi wakajua mimi si mjinga motherfucker. Ndio na wameenda kudiscuss nje, wakaambia huyo mzee atoke nje. Manze, you have to know your rights in this country ama ukunyiwe kabisa. Polisi wanaweza hata kukuharass wakijua wewe ni Mwafrika. Nikapiga baba Melanie. Naye anafanyanga kazi huko Stuttgart. Nani anajua Daimler? Daimler is, eh?
Taenda kutafuta huko jamani. Anyway, it's a very big company in Stuttgart, Mercedes Benz. Unajua Mercedes Benz, baba Melanie ako huko. Anafanya IT, ndio kamtafute. Mkitaka mumtongoze huko. Ni a very big, big company. Uliza mwenye mshapa jamani, uliza bwanako Daimler ama hiyo Mercedes Benz yenye iko huko Stuttgart kubwa, atakwambia. Kwanza muuliza tu Daimler. Atakwambia direct. It's a very nice company, very big one. Mi niko Bremen and it's not easy. So baba Kemela nikampigia, akakuja, nikamwambia kuja, baba yako amekuja hapa, ananiambia ako kwa nyumba ya mtoto wake na atoki nje na nimemkaribia, nikamwambia nitampiga kofi, akaniambia ataita polisi na nikamwambia waite. Hata sijui Baba Melanie alifikaje. Manze nilitoka tu hivi nikampata nje, na hata ni mahali ana driving na 30 40 minutes. Akakuja. We, si alitoka na babake? Si aliokota babake? Babake akijaribu kujitetea akaambiwa hiyo ni kesi ya, atafute lawyer tuanze kesi kama ni kesi anataka. Unajua ukitukana mtu hata polisi hawakus nini, utaambiwa chukue lawyer. Like chukua lawyer ndio mnaweza sijui ni civil case ama mwanze kesi. Si aliokotwa. Alafu unajua Kenya aliambiwa? Aliambiwa mbele ya polisi, "You are not my dad." Guys, aliambiwa na Baba Melanie, "You are not my father. Fuck you." Hiyo kitu sijawahi sahau maishani mwangu. Aliona blues. Yani hata hakuamini. Unajua Kenya alikuwa anaamini? Alikuwa anafikiria. Wacha ni mute mtoto wa malaya please. Nenda ukatafuta attention please ingine please. Sikutaka kupatia attention. Yani huyo mzee alikuwa ameexpect Baba Melanie afike anirudishe Afrika ama aniruke aniambie sikujui. Guys, so, alisema Pesh, she's the mother of my kids. Sometimes baby daddy pia wanatukujianga guys. Baby daddies, they come for us. Hata mimi nikikwama huko Seattle, si baby daddy alikuwa ananikujia. Na hata mulisikia nikimwambia nikipeleka watoto wangu, watoto wake huko America na tukwame na my insurance, akaniambia I will still pay for you, I will still come, like they will be there, they will be there if you have very good relationship. Hata kama aumpatii kuma, but make sure uko na very good relationship yenye haihusu, yenye hata haihusu kuma, but inahusu watoto wako na unamurespect. I swear he will always be there. For real, for real. Ukweli urongo guys, maybe kuna mtu ako kwa situation kama yangu. These people, they will show up. Yani as long as the kids unawatekea vizuri, wanafanya everything, yani una focus watoto watakukujia. Those people, they will never leave you like that. Wacha nikwambie, huyo mzee hakuamini. Aliambiwa you're not my father. Akasema, akaligeuka hivi akasema, eh? Akasema vipi te? What did you say? Akaambiwa, but Pesh is the one who, I don't know, she has to, she should stay, sijui, you should even send her Africa. Baba Kemela alimwambia you are the one to go back to Africa. Aliambiwa mzee hivyo. Guys, this is a true story. Kama ulikuwa Facebook, I did this thing, it was live live. Aliambiwa you are the one to go to Africa. Bloody fucking. Sasa sikuwapatia story ya gari, story ya gari niliwapatia. Daimler Stuttgart inalipa vizuri. Ako Tinder nimtafute nikulele kama side chick. Wacha nikwambie mimi kenye najua, hata Baba Melanie akikuja kuoa, sijui kama ako na dem, I don't know. Mimi si anaendanga out, anakuja anytime. Mimi sitombi Baba Melanie, ako na maisha yake. So hata akikuja kupata dem, tunasemanga mimi sijui kama nitakuja kuacha watoto wangu walelewe na mama wa kambo. I don't know, but I just feel like I would just want to take my kids. Like I just want to go where I will go, I will just go and I will just take my kids. I don't know why. That is something I have a fear. Niko na fear na hiyo kitu by the way. Hiyo inanipatianga stress. Kuacha watoto wako umove. But kama unamtaka, enda huko Daimler umtafute. Umtongoze, umchukue. Bora watoto wake anawalisha vizuri.
Naweza sema hivi apatwe hata watoto wenyewe wasahau. Hebu nyamaze. So apewe kuma huko. Naweza sema hivi aenda apewe kuma huko style zote. We afike huko hata sahau kina Melanie na kina Karina. We, God forbid. He. Na yeye hata kuna 4 years hajaona kuma. He. God forbid. We, hebu mumwache huko huko. Jesus. Sasa peana baba ya watoto wangu aende apewe style malaya moja atoke hapa aende huko Stuttgart Daimler, aende amtafuta achukue namba. But anyway, I don't care about his life as long as my children are fine. Like niko na relationship poa kabisa na baba Melanie. Hata mnaonanga nikimpigia simu. Watu wamefanya homework is only about kids. But anyway, sasa wacha niwapatie story ya gari. Story ya gari 4 years, kwani mtoto mdogo ako how old? Hesabu na ball. Karina ako 3 years plus na hesabu na kushika ball. Sasa story ya gari, sijai wapatia story ya gari. Story ya gari venye nilifanyanga Führerschein. Führerschein nini na English, guys? What is Führerschein in English? Führerschein, Führerschein. Führerschein nini na English? DL exactly. Venye nilifanyanga driving license exactly inaitwa Führerschein. Venye nilifanyanga driving license. Baba Melanie, not Baba Melanie, babu yake, babu ya watoto wangu sasa Opa alini gift ilikuwa Toyota Yaris ama ni Toyota Corolla. Wacha nipige Melanie nimuulize. Ilikuwa ni Toyota Yaris ama, lakini nitamsumbua na nakuanga busy huko kazini. Ni Corolla ama? Ngoja. Was it Corolla? Toyota ni Corolla ama? Ngoja nimuulize. Ilikuwa Toyota Yaris ama? Hello?
Ja.
I wanted to ask you a question. The day I did Führerschein, I did license, driving license, and your dad bought for me this car as a present. It was Toyota Yaris or Toyota Corolla?
Yaris.
Yaris. Okay, thank you. Bye. Ilikuwa Toyota Yaris. Yaris ni kama Vitz manze. Yaris was my first car. Juu sana niko, I think hata ni Vitz. Ni Vitz ya Kenya, Toyota Yaris. Haikuwa Corolla. Amesema ilikuwa Yaris. Hata yeye anakumbuka. Umesikia amesema. Sasa huyo mzee akanipatia kama present manze. Akanipatia hiyo gari kama mimi nimemaliza, amenipatia kama present. Manze sijui kama ni mtego. Ni Toyota Yaris. Hiyo Yaris I think ndio Vitz ya Kenya. Baba Melanie aliniambia hiyo ndio Vitz ya Kenya. Mi sijui. Venye huyo mzee alinipatia hiyo gari, mi aliniambia hiyo ni kama Vitz ya Kenya. Ningempigia tena lakini sitaki kumsumbua aki. Sasa venye alinipatia hiyo gari, mnasikiza story vizuri. Mbona mtap tap mnasikiza story? Hata mtume hata hatimi. Kwa nini guys? Hebu nikapikia watoto wangu gasi ya hizi. Story inaingia, muna record tu, mka analyze. Paulina hii ndio ataombea kesho andat na nini? Na balloon. Hii ndio Paulina kesho atakuwa anasema andat, donut, dona, dona. Eh? Mzee ndio akapeana Yaris. Balloon, balloon ya white, balloon, mani gani ya blue? Eh? Tap, tap. Tusikie venye baba Melanie alifanya. Tusikie venye baba yake Melanie amejibu. Toyota Yaris. Eka andat, mtu wangu niwekee andat, niwekee mpesa hapo ninunue unga. Hivyo ndo wanafanya. Ndio mwenye aliniroga, lakini Paulina yeye unichekesha. Manzi anaombaga kama kiwete. Lakini nampenda tu. Aki anaombanga, alafu ushaienda kwa analysis ya Paulina hata unaboeka. Yaani unaweza kama ni udaku mtamu unachoka. Handat, handat. Amesimamisha. Weka nini? Niwekee balloon, nicheze na mpesa mazee, kuna 500 imeingia. Uu, niwekee donut, niwekee donut. Alafu ndio hiyo. Tusikie kidogo. Anasikiza kidogo, nasikia clip inasonga. Ndio hiyo sasa tuseme ni mimi naongea. Sasa nikapewa Yaris, venye nilipewa Yaris, nikapigwa picha kama napika sukuma wiki. Mtu wangu niwekee balloon, niwekee kuna 200 imeingia mtu wangu. Chukua hapo, chukua nipate hata maziwa. Mazee unaondoka, yani unaondokea hiyo live. Maybe nilikuwa na 5 minutes nimeenda break kazini na ni udaku nitaka kusikiza. Imagine naachanga natoka. Handat katikati, balloon katikati, M-Pesa. Paulina, Donut. Unaweza nunua nini na donut? Donut ni fucking 20 shilling ama ni 10 shilling. Paulina. But I love you. But you are too much. Mi live zako siwezi kaa. Kwanza nikiwa busy. Unakatiza katikati katikati ni handat pa nini, unasema M-Pesa ndio imeingia, unapiga makofi, M-Pesa ndio 200 imeingia mtu wangu. Nyama kwata, leo tunakula nyama kwata imeingia mtu wangu, niwekee baluni. Baluni ikipigwa, anasifu baluni for 5 hours. Ngai! Mpaka una lion ikiingia sana faint. Ama atafunga live. So tumefika wapi? Sasa nikapewa hiyo Toyota Yaris. Sasa huyu mzee, Karina ndio anaamka. Ngoja kidogo Karina asiamke saa hizi. Hii story sitawamalizia. Asiamke saa hizi. Kamelala. Nataka lalale kidogo. Juu amechoka, ametoka daycare. Sasa huyo mzee akanipatia hiyo Toyota Yaris, akaniambia, Liegen. Hi Karina. Bist du wach? Liegen, liegen. Bist du wach?
Nein.
Geh mal unten, I want to go and cook spaghetti bolognese. My love. You want to sleep a bit? Okay, sleep a bit and then we go cook, okay? Sasa akanini? Akanipea hiyo Toyota Yaris, Toyota Yaris akaniambia it is your present. Sasa hivi amefungua jicho moja, nikienda nje ni basi ananifuata. Ningeenda mapema, sasa hivi amefungua macho. Ananichungulia tu. So akanipatia hiyo Yaris akaniambia kama present. Manze ukipewa kitu kama present, hufai kuchukua back. Hata unaweza sue mtu. Ubaya hatukuandika mahali nikasign. Unajua tu venye unapewa na hujui. Kumbe majina ni za kwake, insurance ni ya kwake, yani kila kitu ni ya kwake. Majina ni za kwake. Manze venye alinipiga hizo mapicha kama napika masukuma wiki huko, mapicha katumatuma, tukakosana. Babake Melanie akamwambia you are not my father, akamtukana kila kitu. Unajua kile alimfanyia? Asubuhi niliamka nataka kwenda job. Nimewasha gari, gari haiwaki. Mara ya pili gari haiwaki. Ya tatu gari haiwaki. Kumbe mzee alikuja akainua akachukua battery na akaondoa. Unajua mimi sijui. Si unajua hapa mbele? Hapa mbele ya gari si ni betri? Alifungua manze akainua betri akaondoka. Sasa mimi nimewasha gari, gari hainuki, haiwaki. Nikaenda nikamwambia Melanie, "Ih, mbona hii gari haiwaki? Gari yangu imefanya nini?" Na nimebakisha, alafu mimi nilikuwa naamka ile unaamka umebakisha 10 minutes manze. Ile ni haraka haraka una. Okay, okay, then finish, check cartoon before we are finished this story and then we go, okay? Ngoja nione kama Karina atakubali cartoon. What is gelb? What do you mean? Geld. What do you want? I don't understand. What? Sielewi unasema nini? What do you mean? What do you want?
Gelb.
Gelb?
Ja.
Was meinst du mit Gelb? Farbe? Ngoja nione Karina hata hapendi nini hizi, ngoja nione kama kuna kitu cha mzubaisha niwapatie hii story alafu tukapike haraka haraka. Oh. Guck mal, that one, Karina. Look this one. Goodness, that is, you know Spider-Man, Karina? Oh, he can fly. You want? Hast du schon lange gesehen? Ngoja kidogo guys, akubali alafu niwamalizie story. Mimi nimesikia sijui Geld, sijui anataka Geld ama. Okay, take this one. Kwanza akiamka kama amechoka hata hatakangi hizo macartoons. Anatakanga tu ukae na yeye mcheze. Wacha nimalizie story alafu ndio tu nini niende nimshughulikie fasta fasta tupike haraka haraka. Sasa tulikuwa tumefika wapi? Baba Kamela alikuwa na hiyo BMW na hiyo automatic. Sasa BMW ilikuwa gari yake, zilikuwa mbili zake. Zote zilikuwa zake. Mimi nilikuwa na Yaris yenye nimepewa, BMW ilikuwa yake. But sasa alikuwa anapenda pia BMW. Juu hiyo gari ilikuwa like hiyo ilikuwa ya sports tu, anaenda venye juu alikuwa na mabeste wanapenda, ama wakati kume snow, Sijui kama mnaonanga wazungu mabwana zenu wanaendanga ku snow. Kama kuna snow wazungu wanaendanga kuteleza na gari. Nani anaonanga hizo vitu wazungu wakifanya? Mimi nilikuwa napiga nduru, siwezi kaa kwa hiyo gari. Ati kuku snow mzungu anaenda anateleza na hiyo gari inafanya vuu, anateleza and they have fun. Hebu nione kama kuna watu wanafanyanga hizo vitu. Juu mimi nilishtuka, nilisema siwezi, nilipiga nduru nikasema I cannot do this. Utaniua. There is no fun. Ati wanaenda na hizo magari na wanateleza nazo mahali. Nikaona kifo. So yeye alikuwa anapenda kufanya hizo ma sports na kunini ku drive na hizo speed huko kwenye kuna limited speed, ana drive na mabesti zake hizo ma sports car. Sasa BMW ndo alikuwa anaenda nayo job. Huku nachelewa kazi, sijui nifanye nini. Sasa baba yake akajua tumejua, akatuchungulia kwa dirisha. Kumbe baba yake anachungulia kwa dirisha hata tukiwasha hiyo magari anatuona tu gari wake anatuchungulia kwa dirisha, yani kama mchawi. Hata ni kama alikuwa ametoboa kashimo mahali anatuchungulia. Yani mchawi kabisa. Sasa akaandikia babake Mela, akaandikia mtoto wake. Akamwambia, akamwandikia kama What do you mean by gelb?
Gelb. Gelb.
Was meinst du, Karina? I don't understand you. Willst du malen?
Yellow.
Was willst du, Karina?
Yellow.
Yellow.
Yeah.
Yellow color.
Yeah.
But what? A ball? What do you want? I don't understand.
Lolli.
Lollipop.
Yeah.
You want lollipop?
Yeah.
Eine gelbe Lollipop oder was? Gelbe Lollipop.
Lollipop.
You want lollipop?
Yeah. Gelb Lollipop.
Okay, go down and ask Melanie. Unten Melanie is da.
Eis, die gelbe.
Nataka lollipop. Sasa nitakutolea lollipop saa wapi mimi? Anataka lollipops tena ya yellow. Lollipop na ikuwe ya yellow. Sio ni stress ama ananipatia. Sasa niinuke niende supermarket nikakutafutie lollipop ya yellow. Nifunge live sasa niende supermarket nikatafutie lollipop ya yellow.
Lollipop.
You want your lollipop?
Yeah.
Which color? Welche Farbe?
Gelb.
Gelb. Guys, gelb ni yellow. Haya, sasa tuende supermarket tukanunue lollipop ya gelb juu the president wa nyumba amesema anataka lollipop na ikuwe ni ya yellow. Mimi sasa nichukue gari nivae nikanunue lollipop ya yellow. Mbona nikosea heshima wewe? What do you want? Let me finish this story, Karina, then we go and cook faster, faster, okay? We cook when you are drawing your things. Look this water. Okay. Look this fall down in the water. Huyo atanipatia money, guys. Hii story haitaisha. Nitamalizia jioni.
Love.
Okay, sorry, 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 my love. I leave it like this. Oh my God. Karina anapenda kufurahisha, yani kama boss. Okay, I leave it. I leave it. Huyu ni kama boss manze. Simu ya Kioi ni kama imenyoriwa ngeta. Ni end month Makmende. Simu ya Kioi imeibiwa jana, ni end month. Hebu angalia ni tarehe ngapi leo? 27. Kesho ni 28, end month, watu wanalipa. Simu ya Kioi imeibiwa aje?
Orange. Ice. Ice.
What do you want? Ice cream. You want ice cream?
Yeah.
But you just ate ice cream now. Oh, akiwa kwa boss kane imeibiwa.
Ice cream.
Ice cream.
Yeah.
Okay, let me call Melanie. She put for you ice cream down. Okay?
No.
Should I put myself? Okay, let's go. Guys, hii story sitamaliza. Nitamaliza. I'm sorry, okay?
No.
Okay, let's go. Bye bye guys. Baadaye baadaye, wacha nikampatia ice cream.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.